Yanga hawajanishangaza. Mimi naamini Yanga wamefanya kile ambacho kwa kinawezekana. Na bahati nzuri mimi niliongea toka mwanzo kwamba ninaamini Yanga kweli wako kwenye grupu gumu, lakini ni timu ambayo sio wageni kwenye Champions League. Yanga sio timu ndogo Afrika, na nilikuwa ninaamini wana nafasi ya kufanya vizuri kutegemeana na wanajipangaje. Lakini imeonekana kwamba Yanga wamejipanga vizuri, na kama unakumbuka kwenye interview yangu ya mwisho nilisema kama Yanga watafanikiwa kutoka kwenye hilo group, maana yake itakuwa ni timu nyingine kabisa. Kwa sababu gani? Wanalazimika kujisqueeze ili kuweza kulingana na hali ya mule ndani ilivyo, kwa sababu watacheza na timu za kaskazini zote. Kwa hiyo walichokifanya Yanga, wamefanya ni timu ambayo inaonekana mimi niseme is a professional team ambayo inatambua kwamba wapinzani wanaokwenda kukutana nao ni wapinzani wa namna gani. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana, na ukiangalia sasa hivi katika timu zote nne za kwetu, timu moja tu imeshinda ambayo ni Yanga.
Kwa hiyo grupu limekuwa gumu kwa upande wa Simba kwa tafsiri hiyo.
Kwa mimi nikwambie, grupu la Yanga bado ni gumu, grupu la Simba bado ni gumu. Na kama unakumbuka nilizungumza pia kuhusiana na Petro. Underestimation ya Petro ilikuwa kubwa sana, lakini nikawakumbushia watu kuhusu Libolo, nikakumbusha watu kuhusiana na Bravo kwamba timu za Angola sio timu nyepesi, na nafikiri wameona, kwa sababu pamoja na Simba kwamba wamepoteza nafasi nyingi na walikuwa na nafasi ya kushinda ile mechi, lakini timu waliocheza nayo sio timu nyepesi, haikucheza kiwepesi, sio timu ambayo unatarajia uende ukaionee unavyotaka wewe. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linaweza likawa limetufundisha sana, na hasa unapozungumzia Champions League. Champions League sio sehemu ya kuifanyia mchezo mchezo. Mimi niliona kikosi cha Simba nikashangazwa sana, especially kuona kwenye benchi la Simba kuna strikers watatu, strikers ambao unaweza kila mmoja akawa na nafasi ya kwanza kwenye timu ya ligi kuu, alafu wote umewaweka benchi. Lakini matarajio yangu nikaona kama kocha angeweza kuanza kuwaingiza mapema, lakini ukiangalia substitution ya kwanza ilikuwa ni ya nani? Nafikiri ni Chasambi.
Chasambi.
Sasa Chasambi naye ni kiungo tena. Kwa kocha akaendelea pia kuwaweka nje wale mastriker. Kidogo mimi ilinishangaza sana. Kuna mtu mmoja amesema angeweza kuwaingiza hao mastriker, lakini hata hao waliokuwepo wangeweza kufunga, Simba ingepata mabao angalau mawili hadi half time. Lakini kwenye football kila mtu ana kazi yake. Kazi ya defender kuokoa, midfield ni kusaidia kwenye kukaba na kuchezesha timu. Lakini inapotokea mmoja kati ya hawa kufunga, anaweza akafunga. Lakini unapozungumzia striker, striker kazi yake ni kufunga. Ana mwenye kazi yake ya kufunga hawezi akawa anakosea kosea kama yule ambaye sio kazi yake ya kufunga. Na ndio maana ukiona striker, mfano kwa kuna gumzo ile la Dube, watu wanashangaa huyu ni striker, kwa nini anakosea? Kwa sababu ndio kazi yake kufunga. Kwa kocha hakuwaweka wenye kazi yao, yani aliwaweka nje wenye kazi yao ya kufunga. Kwa mimi naona Simba kuna kitu kidogo kama walifanya underestimation. Mfano nilikuwa najaribu kuchukulia Pantev. Amekuwa anaanza na Maema, anaanza saa zingine, tuseme anaanza na wale midfield, wanakuwa hawajafanya vizuri. Kipindi cha pili anafanya substitution, wanaingia ma forward, wanafanya vizuri. Mechi inayofuatia tena anaanza na wale wale hawafanyi vizuri. Kipindi cha pili anaingiza wale wanafanya vizuri. Lakini mimi nachojua kwa makocha wengi, wale walioingia wakafanya vizuri ndio wanatakiwa kuanza mechi inayofuatia. Kwa hiyo mimi nitarajia kuona Simba wanaanza na at least center forward mmoja. Maema amecheza muda mwingi akiwa sio msaada mkubwa kwenye timu, na alikuwa na watu ambao wangeweza kuingia at least, kwa sababu sasa mmeshaona kwamba mambo hayako sawa, mnaweza mkaingiza double striker. Sasa mimi kwangu naona pia swala la kikosi na substitution walizofanya Simba imekuwa ni sehemu ambayo imewaangusha, na niseme kwa ujumla hawakuwa serious na hii mechi. Nafikiri Simba walichukulia hii mechi kama wameshaiweza kabla hawajaicheza, na hili na mimi litakuwa ni fundisho kwetu, litakuwa fundisho kwetu kwa maana kwa timu zetu. Na ukiangalia kupoteza nyumbani, moja ya hesabu huwa nzuri za kwenye Champions League au Confederation Cup mnapoingia kwenye hatua ya makundi huwa ni kukusanya pointi 9 nyumbani, alafu hizi za wengine sasa utabahatisha pale pointi 1 au pointi 3 ili uweze kuongezea pale kupata uhakika wa kufuzu. Sasa Simba wana mzigo mzito sana, lakini hata nikirudi mimi kwa Yanga, hii haina guarantee. Mechi ya kwanza ya kundi kwenye michuano hii ya CAF haikupi guarantee kwamba wewe tayari ndio umeshafanya vizuri. Azam na Singida wao wameanza kwa kupoteza ugenini. Hii sio kwamba tunaweza tukasema guarantee sasa hawa tayari wameshatolewa. Kuna nafasi ya mechi nyingine 5, inategemea utazicheza vipi. Lakini whatever unakwenda, Lazima ujue kwamba ugumu upo, kwa sababu hata wale unaokwenda kucheza nao na wao wanajipanga kama wewe.
Kumekuwa na pressure nyingi kwa mwalimu Pantev, hasa uzoefu wake katika michuano ya kimataifa, kwa sababu wengi wana question kwamba angekuwa na uzoefu mkubwa pengine asingeichukulia poa Petro Luanda kutokana na mazingira hata ya maandalizi ya kikosi cha kwanza kilivyoanza siku ya jana.
Ni sahihi. Mimi swala la uzoefu nafikiri linakuja baadaye, lakini kama kocha una kocha wako sasa hivi alafu mnakwenda kwenye Champions League, kwenye timu inayotoka Angola, best team ya Angola, timu inayotoa nafikiri takriban wachezaji 10 kwenye timu ya taifa, timu ambayo ukiangalia inafanya kambi zake Brazil, Ureno, inafundishwa na mwalimu ambaye amewahi kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama ya Barcelona, halafu wewe uende ukafanye mchezo eti kwa sababu hauna experience. Mimi nafikiri experience hapa tuiweke pembeni, yani tuamini tu kwamba hakuwa serious na anapaswa kubadilika, kwa sababu inawezekana wakati mwingine watu wanakuwa hawajui ukubwa wa Simba na Yanga, kwa sababu tunamzungumzia Pantev, lakini mimi nilikuwa najaribu kuangalia hata na wachezaji wa Simba. Mfano kuna kipindi baada kuwa hawa Petro ametangulia, kuna kipindi wao wanajaribu kupoteza muda, anaweza akauchukua ule mpira akaupiga kidogo pale, lakini unaona mchezaji wa Simba naye anakwenda anatembea, utafikiri ni mchezaji wa Petro, hauoni ana ule uchungu, anakimbia kuwahi ule mpira kurudisha ndani ili waweze kupambana. Nilikuwa natamani kwenye klabu hizi kubwa especially Simba sasa hivi inabidi wawapelekee watu wachezaji wao ili waweze kuwaelezea historia ya Simba na Simba inataka nini kwenye michuano hii, kwa sababu inawezekana seriousness ya viongozi na ya wachezaji wa benchi la ufundi inapishana. Hawa wengine wanakuwa wanaona kama ni mambo poa poa tu, lakini hawajui jinsi ambavyo wameumiza mioyo ya watu kumtaani. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna jambo la kulifanyia kazi kuanzia kwa wachezaji afu na kocha wao mwenyewe.
Kwa jinsi walivyocheza Simba jana, unaona wanaweza kwenda hatua inayofuata kama wakiendelea kucheza vile?
Wakicheza vile kama walivyocheza jana ndio wameshatoka. Hiyo itakuwa haina mjadala. Kama watabadilika nafasi itakuwepo, na kubadilika maana yake mechi inayofuatia ambayo ni ya ugenini ni ngumu. Ukiangalia Stade Malien umetoka sare na Esperance wakiwa wameshambuliwa kweli kweli, lakini waliweza kuhimili na mwisho wakamaliza vizuri.
Esperance.
Kwa hiyo maana yake ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo wao Simba sasa wanachotakiwa ni kushinda, kwa sababu wakienda wakapoteza ugenini unapoteza pointi 6, watarudi kwenye kama mwaka fulani ule wa miujiza wa kupoteza pointi 6 afu kaenda, lakini hao mambo wao hayajirudi kila wakati. Kwa hiyo kazi wanayo wao, rungu wanalo mkononi mwao wenyewe, wataamua nini, watoke au waendelee.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Prince Dube baada ya kupitia heka heka akafunga goli la pekee na goli lililopa pointi tatu klabu ya Yanga. Sehemu nimepata kusoma kwamba Prince Dube alikuwa anaiogopa ile mechi, alikuwa haitaki kabisa. Goli lina maana gani kwa Prince Dube?
Unajua hata sisi wengine tumecheza mpira lakini sio level hizo. Unajua kuna tabia moja, ukiwa striker ukikosa bao usiku usingizi unakuwa hamna, unakuwa unawaza pale ni baada ya kupiga, yani usiku kucha unawaza jinsi ambavyo ungeweza kufunga. Umeshakosa uwanjani, lakini sasa pale nisingepiga, ningetuliza nikapiga na kushoto pale, nisingepiga kwa ndani, ningetuliza nikainua. Yani vitu vingi vinakuwepo. Mimi ndio maana Dube alivyolia siku ile kwenye interview yangu ya kwanza nilisema nimemuonea imani sana, na nilikueleza kama nimesikitishwa sana na watu ambao wanamzomea Dube. Ukiwa haujacheza mpira ungeweza kumzomea, lakini kama umecheza usingeweza kumzomea kwa sababu moyo wako unakuwa unapata feeling ile ambayo ulikuwa nayo. Mimi nilikuwa namuelewa Dube. Kufunga lile bao kwa Dube inakuwa kama vile kazaliwa upya. Inakuwa ni kama sasa kile alichokuwa nakitaka kimeweza kufanikiwa. Lakini mimi nipongeze benchi la ufundi la Yanga. Yaani wao hawakwenda na upepo wa mashabiki. Pamoja na Dube kuendelea kushindwa kufanya vizuri, lakini wao bado walikuwa wanaendelea kumwamini.
Imani yao kubwa.
Na inawezekana mazoezini alikuwa akifanya vizuri. Unaona siku paka alikuwa anaomba kutoka yeye, lakini kocha bado alikuwa anaonekana anaendelea kumwamini. Kocha aliyopo naye amekuja ameendelea kumwamini. Sasa inawezekana imekuwa ni sehemu ya kumpatia dawa Dube ya kurudi tena. Lakini kwa faida ya hilo, Dube leo amekwenda kuwa ndio yule mtu amebadilisha matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na kumwamini mtu ambaye, kwa sababu unajua sisi tuseme ukweli, Dube anahitaji kuthibitisha kwamba ana ubora. Hapana, tumeshaona sisi wote. Kwa hiyo ilikuwa ni matokeo ya kutokana na mambo ya kimpira. Mpira kama maisha ya kawaida una upside down, siku nyingine juu, siku nyingine chini, na lazima uvumilie.
Tumalizie na Azam na Singida ambao wao walianzia ugenini, matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Pengine una neno gani la kuwapa tumaini kuelekea katika mechi inayofuata ambayo watachezea nyumbani?
Kwenye hatua ya makundi hauwezi kufuzu kwenye mechi ya kwanza, wala hauwezi kutolewa kwenye mechi ya kwanza kwa sababu unakuwa na mechi nyingine tano. Wanachotakiwa sasa hivi Singida ni kujipanga, Azam wajipange kwa ajili ya mechi inayofuatia, na kinachotakiwa sasa ni wafanye kila linalowezekana, kwa sababu wao wanarudi nyumbani na wao waokote pointi 3 ili wajiweke sawa sasa kuanza kuangalia watafanya nini kwenye hatua hiyo ya mechi zinazofuatia. Lakini mimi bado nina imani Singida na Azam wana nafasi ya kufuzu, lakini lazima watangulize neno moja: haitakuwa rahisi.
Haita.
Haitakuwa rahisi.
Watu wanasema uzoefu, unajua kwamba wao ndo mara ya kwanza, wataishia hapa, tusiwape pressure, maneno kama hayo yapo.
Ukiangalia kina Stellenbosch wale walikuwa sio wazoefu, lakini walienda mbali, sasa mpaka waanza kuonekana na ni timu kama vile wazoefu. Imekuwa hiyo ni nature kwamba timu zinaanza na zinaweza zikafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo nafasi bado ipo, lakini unaposema sio wazoefu, timu ina kocha kama Florent Ibenge, wanataka wawe wazoefu kwenye nini? Wakina Faisal sijui na kina wako wachezaji wanataka wawe wazoefu kwenye